Vilaza anabebwa na kujipendekeza. Hata maofisini, wale ambao hawana uwezo kielimu, kimawazo, there is no delivery, hawezi kudeliver, hawezi kuperform, shughuli yao ni kujipendekeza. Bosi unaupiga mwingi, bosi vipi, bosi songa mbele, bosi wanakuongelea wewe, bosi, bosi, anajipendekeza. Na vile vimtu vikilaza vina kipaji cha kujipendekeza. Bosi, bosi, watu wanakuongelea, bosi unaupiga mwingi, unaupiga mwingi. Muulize mwingi uji, mwingi ni usingizi. Lakini yule mtu anayeweza anabebwa na uwezo wake. Uwezo wako unakubeba. Yeye anayebebwa na uwezo hahitaji kujipendekeza. Na ndio maana ukitaka kufaulu kwenye maisha, if you want to succeed in life, if you are a leader, if you are surrounded by weak people, you are also weak. No matter how strong you are. No matter how weak you are, if you are surrounded by strong people, you are also strong. Therefore, intelligence is to be able to surround yourselves with strength. Huku umezungukwa na jabali la jiolojia, huku umezungukwa na jabali la sheria. Maana yake ni kwamba wewe ukiwa na nguvu, halafu waliokuzunguka ni wadhaifu, wewe pia ni dhaifu. Lakini wewe ukiwa dhaifu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe una nguvu. Wewe ukiwa na nguvu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe unaitwa jabali. Kwa hiyo akili kwenye maisha ni kujizungushia na wenye nguvu. Wewe unakuwa mwenye nguvu, unachagua jabali la fizikia, jabali la uchumi, jabali la uhandisi, jabali la jiolojia, jabali la akiolojia. Unazungushia majitu yenye nguvu, yenye uwezo, na unawaamini wale watu kwamba wanaweza kuifanya hiyo kazi, unawaachia kazi. Kama unataka kufaulu, ama kampuni ama taasisi ama nchi, waondoe hawa jamaa wanaoshadadia ujinga, jizungushie na majitu yenye nguvu yanayojua jambo la kufanya. Piga kelele, sema haleluya. Ukiwa na nguvu ukajizungushia na wenye nguvu, wewe ni jabali. Ukiwa na nguvu ukajizungushia na watu wadhaifu, wewe ni dhaifu. Kwa hiyo ujanja ni kuloketi vipaji katika nchi. Unapiga jicho Liwale, unamwona mtu mmoja yuko tarafa ya Liwale, amesoma uchumi na anaujua bila kujali dini yake, anakula nini, anaabudu mawe. Mlete huyo, muweke hapa. Uko hapa unaona kule Kyela kuna jitu moja ambalo limesoma mambo ya archaeology, unalileta hapa. Uko hapa unaangalia kule Uchagani, unamwona Mchaga mmoja anaujua uchumi. Unajua sio issue kujua uchumi, sio issue. Issue ni kujua dunia inaelekea wapi, ili tutangulie kule inakoelekea dunia. Si kama unanielewa? Issue sio kujua uchumi. Issue ni kuwa na macho ya kuiona kesho. Ukasema kwamba hivi dunia inaelekea wapi? Hivi vita hii ya Marekani anapiga Irani itazaa nini? Kwa hiyo lazima yawepo majitu yenye akili ya kujua kitazaliwa nini, ili kama taifa tutangulie mbele kule ambacho tuanze kabla hakijazaliwa. Mwambie mwenzako, jizungushie na majitu yenye nguvu. Rudia tena. Rudia tena. Intelligence in life is to surround yourselves with strength. You believe them. Unajizungushia wenye nguvu na unawaamini. Jizungushie na machawa utaona moto wake. Ukijizungushia na machawa utaona moto wake. Chawa huwa hakatai neno. Anakwambia oh yeah, oh yeah, endelea mbele. Lakini ukiwa umezungukwa na majitu, na majitu yale uyaamini. Mimi nimesoma namna ya kuiokoa taasisi inayoanguka. Namna ya kuokoa taasisi inayofanya nini? Hatua ya kwanza, fire the executive.
Ukiwa na taasisi inaanguka au kampuni, umeitwa uiokoe. Cha kwanza, fukuza wale wakubwa wa juu wale. Sema kwa nini? Ndio walioifikisha hapo kampuni. Fire the management. Alafu unaanza kujenga management mpya. Namba mbili, angalia loophole ambazo zinafanya fedha inapotea hovyo. Ziba hizo loopholes. Kabla hujatafuta pesa, linda pesa ulionayo. Kabla hujatafuta pesa, hiyo ndogo ulionayo uilinde kwanza. Linda ulicho nacho kidogo. Namba mbili, namba tatu, mianya ya rushwa. Mimi nataka kuokoa kampuni inayoanguka. Angalia kwenye kampuni ile kuna mianya gani ya rushwa. Mianya ya rushwa. Hela zinazopotea kwa rushwa ni nyingi kuliko mapato ya kampuni. Angalia mianya hapo. Namba nne, hakuna upendeleo wa kifamilia wala wa kikabila wala wa kidini kwenye kampuni, kwenye taasisi. Akija mama yako kwenye taasisi simjui. Akija mjomba wangu simjui. Akija Mnyakyusa mwenzangu simjui. Mimi nataka watu wenye vipawa, wakipewa kazi, kazi inaenda. Wao wanamjua Yesu, hawamjui Yesu. Mimi naangalia vipaji. Kwani Wachina wameendelea na Yesu? Kwani Mjapani ameendelea na Yesu? Kuna kanuni za kuzishika ili taasisi iendelee. Ukizishika zile, hata kama huna Yesu unapaa. Rangi ya paka inakuja baadaye. Kinachoanza ni uwezo wa paka kukamata panya. Let me say in English. We don't care the color of the cat. What we consider is the ability to catch mice. Rangi ya paka hatujali. Jitu liko hapa. Huyu ni Muislamu mzuri, anamjua Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mchumi mzuri, weka ndani. Huyu ni Buddha mzuri, lakini anajua archaeology, weka ndani. Huyu anaabudu mawe, ili mradi mawe hayo hatutupii sisi. Ingia ndani ufanye kazi. Unakuwa na uwezo wa kuviangalia vipaji, unaangalia vipaji, unaangalia vipaji. Vipaji ndio human resource ya taasisi. Mwangalie mwenzako, mwambie hello. Mwangalie hello. Lakini kwa nini taasisi haifanyi hivyo? Kwa sababu watu hawa ni watu waliochukuliwa na kutekwa. Wamenaswa katika mashimo. Hawapo. That understanding. Na kwenye taasisi hiyo, taasisi zote, wakimwona mtu ana kipaji ameingia pale, wanaanza kumpiga vita. Idara yote unayofanya, iwe ni polisi, iwe ni magereza, iwe ni idara ya usalama, iwe ni bunge, iwe ni mahakamani, iwe ni wizara yoyote, ukiwa unaweza, ukiingia tu bosi akakuona unaweza, anaanza kupiga udongo. Wewe ndio unayefanya research kila kitu, yeye anakuja kusaini tu, lakini anakupiga udongo, abaki yeye. Wenzetu wakimwona mtu anaweza, wanampa nafasi. Je, niseme kidogo au nisonge mbele na mashimo ya rohoni? Niseme kidogo, nisonge mbele na mashimo ya rohoni. Kuna mtu ananuna, kununa hakukusaidii. Mimi naongelea nilichosoma, kuiokoa taasisi inayofanya nini? Inayoanguka. Kanuni. Una kampuni inayoanguka, una kanisa linaanguka kabisa, una taasisi ya kifedha inayoanguka, taasisi ya kibiashara inayoanguka. Fire executive,